Hapa ni TZ Trends, the only place ambapo tunakupa all trending info na all trending interviews na celebrities mbalimbali. Leo nipo na Bruce Africa, mzee wa Jojina. Jojina.
Yeah, yo, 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 wagwan.
Unakuaje mzee wangu?
Fresh kabisa.
Oka.
Aire, aire, aire.
Mzima upo?
Yeah man, we are blazing, you know.
Au sio?
Yeah.
Tumejitafuta, tumejipata siku hizi. Au sio?
Acha kuzingua.
Au bado hatujajipata?
Hamna kujipata muhimu mzee wangu, unajua?
Kwa sababu tushajipata.
Nadhani siku zote tumejipata.
Au sio?
Yeah.
Sasa kwenye kujipata hapo umejipata kwenye nguo ipi?
Kila sehemu.
Kila sehemu umejipata.
Unajua mimi nachoamini kwamba ukishaamka unapumua wewe ni mzima tayari ushajipata.
Au sio?
That's it.
Sasa hivi mambo yapo fresh kabisa, mizigo ya kutosha, kazi zinaenda.
Yaani mizigo kumaanisha nini?
Mizigo kwamba umejipata sasa hivi, mizigo ya kutosha.
Mizigo nini?
Madem.
Tuachane na pisi kwanza. Yeah man, yeah man.
Acha tuje kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Right now Bruce ndo msanii pekee kwa sasa hivi yani ambaye haendi na upepo wa muziki ambao unakuja kwa wakati husika. Hasa tumeona kuna huu upepo wa mapiano umekuja unasumbua ile kinoma noma. Lakini kwa kweli Bruce mzee wangu umeamua kuji hapo hapo ulipo na hapo hapo ndo unapofanya. I need to know ni kwa nini wewe yani hautaki kwenda na huu upepo ambao umekuja kwa wakati huu.
Sa kwamba sitaki kwenda na upepo, ila ni baadhi ya labda niseme sasa hivi nimestick sana kwenye Afro Bongo kwa sababu ndo muziki ambao watu walinipokea nao. Mara zote wanasema hivyo. Na kwa sasa hivi kuwabadilikia watu nadhani sio kitu kizuri sana. Kwa kama piano nitazifanya, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa hivi tu tucheze na Afro Bongo.
Lakini muda wake ndio watu wanafanya kwa sababu kila kitu kuna wakati wake.
Sidhani. Unajua kila mtu ana jicho lake na kuhusiana na mapiano. Mapiano watu wameanza kusema zinakufa sio leo. Lakini kila siku ambapo mapiano inakufa ndio kila siku mapiano inaendelea kuishi. Unajua? Kwa hiyo sijui, siwezi kusema kama mapiano itaisha au itaendelea kuwepo. Ikiendelea kuwepo tutaishi nayo pia. Ikiwa pia upepo wake umeisha it's okay. Tutaendelea na mambo mengine.
Lakini kuna baadhi ya wasanii wa Kongo kidogo, mtu kama Shetta tunaona ana doubt na anapinga kabisa huu mchongo wa muziki wa mapiano kwamba kidesign fulani hivi unazingua ile kinoma noma. Wewe kwako ipo vipi?
Mziki ni mziki bro. And as long as kusikiliza ukafeel watu wakaruka, kwa sababu ndo lengo la mziki ni watu wafurahi. Unajua mtu afeel. Kama mtu anaufeel huo mziki, sidhani sio kitu kibaya, unajua. Ni kwamba kila mtu ana taste yake, anapenda kusikiliza mziki wa aina gani, unajua. Kuna mtu ambaye anasikiliza taarabu tu, unajua. Ukimpa singeli haelewi. Unaelewa? Ndio hivyo hivyo kuna watu ambao wanapenda kusikiliza mapiano na wana vibe nazo na zinawapa maisha. Kwa hiyo huwezi anza kupinga kitu cha sijui, kila mtu kama nilivyokuambia, kila mtu ana jicho lake na maoni yake kuhusiana na muziki. Na hakuna mtu ananyimwa kuongea. Unajua nchi ina uhuru wa kuongea. Yeah.
Wanaotoa hizo kazi waje tu wazitoe.
Chapa fumua mambo baba, tuturuke nazo. Ashu.
Unazisikiliza sana nini?
Mimi naishi nazo pia sana sana.
Sana ila kuzifanya ndo unasikilizia kidogo.
Sio kuzifanya nasikilizia, ni kama kwambia mimi nimestick kwenye muziki ambao watu wamenipokea kwa muda huu. Inaweza ikatokea anytime from now, labda hata kwenye EP yangu labda nikaekalia mapiano langu. Unajua? Sio kitu kibaya, ni muziki mzuri.
Bruce, tukimzungumzia Bruce tunazungumzia You, tunazungumzia My Life, tunazungumzia Jojina. Ni moja kati ya hizi ni kati ya hit song ambazo hivi sasa, yani ukimtaja Bruce watu zinakuja hizo ngoma. I need to know hichi kitu ambacho sasa hivi watu wamejijenga nacho kwamba Bruce ni mtu wa kitu fulani, yani muziki wake ni wa aina hii. Wewe kinakupa ugumu kiasi gani ama kinakupa urahisi kwa kiasi gani katika utendaji wako wa kazi ama muda ambao umekaa unaandika nyimbo zako?
Nadhani nikiwa naandika nyimbo labda ni kwamba naendelea kuishi kwenye misingi yangu na kuendelea kujiongeza, like nyimbo ambayo nilitoa jana iwe kali zaidi ambayo nitatoa tena kesho kutwa, unajua.
Kwa hiyo uzuri ni kwamba mi nyimbo yangu ukisikiliza sehemu yoyote utasema huyu ni Bruce, hautanifananisha na mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakifanya sasa hivi, like nimestick hapo.
Bruce, wewe yani ni mtu ambaye umeanza tu ukaja na collab kubwa kinoma noma na Korede Belo, ni moja ya collab kubwa sana. Asili ni nini mzee wangu?
Maombi mengi. Maombi ya kutosha.
Tunapaa sana.
Sali sana, ibada nyingi, wazazi wanatuombea.
Au tunapaa kidogo.
Hapana, tufai, ni maombi mengi baba, ngurumo nyingi za upako.
Hivi nani nini alisababisha ule mzigo mpaka Korede akaja?
Unajua Korede Belo hata kabla ya kufanya naye kazi tulikuwa kama tuna communication fulani katikati hapo. Kwa sababu nilikuwa nafanya ni cover zake kama miaka miwili hivi. Cover zake, mimi ni mmoja kati ya mashabiki zake, huwa namfuatilia sana. Naweza nikasema ni mmoja kati ya role models wangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya cover zake, anakuja kwenye page yangu, ana comment, unajua, ana repost pia. Kwa hiyo tulikuwa tuna hiyo. Japokuwa kwa kipindi hicho singeweza kufanya naye kazi. Kwa baada ya hiyo kutoka, distributors wangu wana RPM wakaona tuifanyie remix. Na walianza kuwacheki wasanii kadhaa, walimcheki Bensoul, I think. No, Invir from Kenya, walicheki wasanii kadhaa kina Bensoul, Invir from Kenya. Na nyumbani pia nadhani kuna baadhi ya wasanii ambao walijaribu kuwacheki for the remix, lakini nadhani kupishana ratiba, unajua. Lakini walipomcheki Korede Belo yeye akajump in, akaua.
Pengine kutokana naye kufanya zile remix ya kazi zake, ilikuwa ilipelekea urahisi wa yeye kukubali kufanya kazi naye.
Yaani mimi kufanya zile kazi zake, nadhani
Kazi zake zile.
pia inaweza kuwa inachangia kwa sababu Korede Belo sio msanii ambaye ni mrahisi kwamba unaweza kufanya naye kazi. Kwa Tanzania hapa nadhani mimi ni msanii wa pili, I think. Kama kuna mwingine sijui. Baada ya Harmonize ni mimi nifanya naye. Kama kuna nyingine sijui, nileteeni.
Upo hapo unaisubiri.
Niko hapa naisubiria. And it's okay kama ipo, it's okay. Lakini ni kitu ambacho najaribu kukuonyesha ni kwamba Korede Belo ni msanii ambaye sio rahisi kufanya naye kazi. Kabisa, sio rahisi.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi, lakini kwa upande wangu mimi ni Mwenyezi Mungu tu alitia mkono, maombi mengi nini. Ashu.
Mzigo kidesign fulani kama hizi pigo za mapiano piano, sound zake unazipenda penda kidogo na kusikia vimiruzi kidogo.
By the way ndo nilikuwa nasikiliza pale ndivyo kwenye playlist yangu zipo, huwa nasikiliza.
Muda mwingi unasikiliza.
Yeah, nasikiliza sana. Yeah.
Sasa hivi Bongo Flava kidesign fulani hivi kama kuna baadhi ama kwa kiwango fulani kama wasanii wameacha kuifanya kabisa. Kama kuna wasanii wanafanya kidogo sana kuliko sound nyingine. Nataka kwa upande wako unahisi ni wasanii wanaenda na upepo ama ni vile tu tunaamua tu kukipa kipaumbele kitu cha wenzetu kuliko cha kwetu?
Unajua mwisho wa siku tunafanya mziki ili utuletee kitu mezani. Unajua? Kwa kama kuna sehemu naona naweza nikafanya hiki kikaniletea kitu mezani, naenda kufanya hicho kitu. Kwa nadhani sana sana jambo tu la maslahi. Watu wanaangalia maslahi yao. Tafanya mziki wa aina gani niweze kufanikiwa pia kimaisha. Kwa mfano mimi Afro, nafanya Afrobeats. Afrobeats ni moja kati ya mziki ambao unafanya vizuri sana duniani mpaka sasa hivi, na take over. Afrobeats. Mimi nafanya Afro Bongo. Hata hiyo jina ambayo nimeacha juzi ni kuonyesha numbers za Spotify au na countries ambazo zinasikiliza sana mziki wangu. Inaanza Marekani, inafuata Nigeria, inafuata sijui nchi gani, no, ndo inafuata Tanzania na nyingine nyingine zinafuata. Kwa hiyo unaangalia ni style gani ya mziki nitafanya, utaniletea maokoto, utanitambulisha zaidi outside.
Tunazingatia maokoto.
Maokoto na kujitangaza nje.
Faza ni mtu wa aina gani Country Boy? Kwa sababu nimeona ni mtu ambaye anakusupport sana kwenye kazi zako. Kila kazi yako inapotoka lazima atahusika. Maybe kwa kuposti cover, kwa design, kwa style yote huwa anahusika katika kuhakikisha anamsupport Bruce katika kazi zake. Faza ni mtu wa aina gani Country Boy?
Country Boy ana moyo fulani hivi wa kusaidia sana, na moyo safi. Na Ni mtu ambaye akiwa nacho hasiti kushare na wewe. Anapenda kuona talent zikiendelea kwenda mbele, like hicho ndio kitu kikubwa nakijua kupitia Faza.
Ushikaji wako na yeye ulianzia vipi? Kwa sababu haiwezi kaa tu ni rahisi hivyo mtu akaani hivyo, ushikaji umeanzia wapi?
Covers tu. Kweli ya, nilikuwa nafanya cover zake sana. Nyimbo zake ikitoka nafanya cover, namtag, ana repost, namtumia na post kwenye page yake. Faza akishaona talent yako ni mtu ambaye ana appreciate sana talent. Na akisha kukubali talent yako, kama kuna kitu anaweza kufanya juu ya talent yako, hasiti kufanya hivyo. Same same kwangu ilitokea. Same same natokea kwa Fresh Boys. Yeah.
Let's talk about labels ambazo zipo hivi sasa. Sasa hivi imekuwa kama wasanii wa label fulani hawataki kufanya kazi na wasanii wa label fulani. Yaani kama kuna matabaka fulani katika game yetu ya Bongo Flava. Wewe mchongo unauona umekaa vipi? Ni sahihi yani kuwa kuna matabaka fulani hivi kwamba watu wa level fulani ni wa level fulani na wa level hii ni wa level hii, hawa hawaruhusiwi kuungana hata kidogo?
Sijui sana kwa upande huo, lakini nadhani labda ni utaratibu. Ndio kila mtu ana utaratibu wake. Kama ni management, kila management ina utaratibu wake. Kwa nadhani hiyo inahusiana na taratibu za hizo pande mbili. Sijui sana, siwezi zungumzia sana vitu kama hivyo. Lakini kufanya kazi, wasanii kushirikiana ni kitu kizuri sana.
Msanii gani wa kike ambaye unamkubali zaidi, yani ukimwangalia unasema yes,
Kivipi? Maana kuna kumkubali na kumkubali.
kumkubali na kumkubali? Zote mbili.
Kibongo bongo au kibongo bongo da.
Kibongo.
Mi nawaheshimu sana dada zangu ambao wanafanya muziki.
Kumkubali, sijasema yani habari kuwashikia.
Kumkubali kwamba yeye maelekezo.
Kikazi,
Okay, labda sema kikazi tu, kimaelekezo tuachane naye. Na like mi na appreciate sana vitu ambavyo wanafanya na wapambanaji. Mi nawakubali wote by the way. Sina ule kwamba ndo huyu yeye, yeah, no, lakini wote wanafanya vizuri, ambao wana struggle, tunaona vitu vyao. Unajua kufanya ngoma itoke watu wasikilize vibe nayo sio kitu rahisi.
okay. Sio kitu rahisi kama unavyosema.
Mheshimu sana mtu wa namna hiyo. Alafu ni wa kike. Damn. Watakiwa wajenge sana mzao.
Au sio?
Yeah, sure.
Hivi una support hii kauli ya kwamba Diamond ndo mtu ambaye ametuwakilisha zaidi nje ya mipaka ya Tanzania katika game ya Bongo Flava?
Na ipo wazi.
Ipo wazi.
Yeah, sasa kinyonge, yani ipo wazi kwamba kazi zake zinaonekana na tunakuwa tunaona mara kadhaa pia akiperform huko nje. Au unasema kuiwakilisha kivipi?
Kutuwakilisha muziki wetu nje ya mipaka ya Tanzania.
Yeah,
Ni kweli?
ni kweli ana international collabs nyingi, ana perform huko nje pia. Namkubali pia, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya.
Hivi ni kweli lugha tunaotumia katika miziki yetu ni changamoto zaidi, yani kwa sababu sisi tunatumia Kiswahili. Alafu ukitaka nyimbo maybe asilimia kubwa ya ulimwenguni lugha kubwa ni Kiingereza, lakini sisi tunatumia Kiswahili. Je, lugha yetu inachangia kwa kiwango fulani yani muziki wetu kuto kufanya vizuri yani nje ya Tanzania na nje?
Nje ya Tanzania. Kuna interview moja Louis alisema ukiimba Kiingereza unakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kufanya vizuri worldwide, lakini sio kwamba ukiimba Kiingereza ndo kwamba ndo utatoboa, si ndo muziki wetu utaenda kihivo, no. Mbona wa Nigeria wanaimba lugha zao akina Asake na tunavibe nazo huko nyumbani. Ila kwa kikubwa nadhani ni kufanya tu muziki mzuri. Ujiona mtu huko chini huko labda sehemu yoyote unakuta anasikiliza nyimbo ya Rema au kama kwambia Asake, ana vibe nayo, japokuwa haelewi lakini ana vibe nayo. Ana vibe na beat na melodies, zile njia zinavyoenda. Huo ndo muziki. Unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama lugha ni kikwazo. No, si tusiipe kipaumbele sana, japokuwa lugha pia ni kitu ambacho kinahitajika sana. Yeah.
Kwa hiyo tujitahidi kidogo katika uandishi wetu, tuweke na maneno kidogo ya ung'eng'e.
Ngenge pia uruhusike kidogo.
Ndio maana wewe ngoma zako unahusika sana.
Yeah, sure. Yeah, inasaidia, like ni kitu ambacho unatakiwa uwe
Hivi ugumu unakuja ni wapi ama ni tunafeli wapi sisi maybe kwenda kushindwa yani kufanya shows kwenye maarena makubwa, stuff like that, kwa sababu tumeona mtu kama Asake katumia siku 3 kuuza tiketi zake zote ambazo anafanya katika uwanja wa O2 Arena. Sisi kwetu sisi inakuwa ni ngumu kwa kiwango gani kushindwa kupata platform ambayo tunafaa sisi kwenda kufanya show katika maukumbi makubwa?
Sababu mimi changamoto mimi nitakuwa si naweza nikawadanganya, labda tuwaulize mabro ambao tayari wameshanusa huko nje na vitu vingine, tunaweza tukapata majibu sahihi sana kwamba ni kitu gani kinatuzuia sisi kufanya shows kama hizo, kujaza arena nje. Mi naweza nisiwe na jibu sahihi.
Ila kuna wakati ukifika utakuwa na majibu yake.
Wakati ukifika majibu yake nitakuwa na.
Kwa sasa hivi tutakuwa tunakuonea.
Sasa hivi mtakuwa mnanionea na nikiongea mtanipiga.
Unaongea kitu ambacho
Kitu ambacho sijui. No, sio kama sijui no, lakini nadhani mimi kuongelea sana sio sahihi kwa upande huu. Labda watu waulize mabro ambao wanaweza kufanya hicho kitu na wafanye. Au kwa nini hawafanyi? Au labda wamefanya haijatimia kwa nini? Wewe unaweza kukupa jibu sahihi zaidi kuliko mimi.
You talking about EP mwanzoni kabisa nilisikia kuna EP, unasema kuna EP pengine kuna sound za mapiano itakuja. EP ni lini mzee wangu? Maana ushasema EP hapa, extended playlist inatarajiwa
Nitasema wakati ukifika soon, lakini kwa sasa hivi ni chuma baada ya chuma, ndo
soon. Chuma baada ya chuma.
chuma baada ya chuma nadhani, yeah.
Ni mwaka huu inadondoka ama
Na plan hizo naweza kuwa mwaka huu mwishoni au mwanzoni wa mwaka ujao, lakini yani hapa katikati nitatoa tu, wakati ukifika nitawaambia watu wangu
wajiandae kabisa, mzigo unakuja.
kabisa. Yani mzigo unakuja ni wa moto. Afu EP yangu itakuwa EP ya kawaida,
Kivipi itakuwa kawaida?
lazima itaweka historia,
Katika historia.
lazima iweke historia. Unajua kitu kizuri unachotakiwa uwe nacho, kuwa na mawazo chanya
Ndio.
kabla hujafanya kitu chako kione kwa ukubwa.
Huyu na mawazo sana.
Kwa ngombe EP yangu nikiachia itakuwa historia. It's gonna be like that, namaanisha.
Nataka tumalize kwa mchongo mmoja. Hivi unatumia pombe?
No.
Kunywa.
Sinywi pombe.
Yeye kunywa.
Shaonjaga.
Onjaga. Hivi ukilewa kuna maybe unaweza ukaongea vitu ambavyo ulikuwa hujatarajia kuongea.
Mimi nachekaga sana.
Unachekaga.
Nikizamani kama miaka 4 hivi, 3 imepita.
Yeah.
Jaribu nikaona hichi kichwa sicho.
Jaribu kunywa pombe.
Ilikuwa ni wine ile. Kana hichi kichwa sicho. Kwa hiyo Bruce ulikuwa unaongea kinoma.
Washikaji walikuponza.
Alafu mimi nikilewa nawapigia ma ex zangu. Yaani what the fuck, sorry.
Wanakamrudisha majeshi
Piga tu simu, unajua vitu vingine kama hivyo ni kwa niliona kabisa kichwa changu sicho. Way back miaka 4.
Aliyopita.
Yeah, kwa nilivyoona.
Utamani tena kujaribu.
Na hii ndio nimesema hapa, sijamwambia mtu yote na sina mpango wa kujaribu. Kwa sababu najijua. Najijua nikishawaka na kuaje.
Hata kidogo utaki kabisa.
Hapana, mjanipata.
Kwenye bia sio.
Yeah.
But thanks for your time.
Thank you so much, brother. Tujipate. Vipi unataka nikutaje? Masikia. Yeah. Fresh ni aje mzangu? Nyama. Wewe unakuja ndo tuna.